Nani mgonjwa?
Mimi nilikuwa mgonjwa, pastor, nilikuwa mgonjwa hizi zote zote.
Ulikuwa mgonjwa? Hizi ni testimony. Ni testimony. Ni testimony, umepona. Wacha nikae chini.
Nimepona pastor. Nilikujua 2021 December wakati nilifutwa kazi. Mimi niko na ile roho, ninapata kazi, ninakaa miezi 6, alafu ninafutwa kazi.
Alafu
Nilikuwa na shida ya tumbo. Ninaumwa na tumbo, nikienda haja ndogo, huwezi dhani ni ile haja ndogo. Nikaa nimeenda nikamwaga damu, alafu nikatoka.
inakuwa damu tu
Inakuwa damu kabisa. Alafu silali na moto inawaka. Alafu nilikuwa na spiritual husband, sikuwa naelewa, lakini nilikuja kuelewa kupitia kwa mafundisho yako.
kwa mafundisho.
Nilikuwa pia ninaota nikikimbishwa, ninaota nikipaa, ninaota nikilishwa vyakula, nilikuwa nalishwa maini za ndani.
Maini soft.
Sasa wakati nilikujua nikaenda nyumbani sikuwa, nilikufuata tu Disemba, Januari nikaenda nyumbani Narok.
Ni wapi huko? Aha.
Alafu nikarudi February, ukakuja Jacaranda. Nikasikia tu kitu ikiniambia huyu pastor atakusaidia. Nikakuja Jacaranda pastor. Nilikuwa mpaka na ulcer zenye nikikula ile chakula yenye imeungua kidogo. Pastor, hapa inafura, unaweza dhani niko na tumbo ingine nimeongezewa hapa juu.
Unakaa ni kama uko na tumbo mbili.
Hapa hivi. Alafu nawaka moto nikitoa gas ni kama inatoka na moto. Nikakuja pastor, wakati Pastor Sarah alikuwa na niko ni hospitali kadhaa, hii ni ya Nairobi West.
Hizi ni za hospitali gani?
Niko na ya Kenyatta, kama hii ya yellow ni ya Kenyatta.
Ndio hiyo makaratasi.
Niko na ya St. Mary pastor, nilipona mwezi wa 7. Lakini tumbo nilipona mwezi wa 2 2022.
Hii ni ya St. Mary's.
Hiyo ni ya St. Mary.
Hii ni ya Kenyatta.
Hii pia ni ya St. Mary. Wameniwekea report mpaka kwa USB
Ripoti ya magonjwa ama ya matibabu ya,
ya magonjwa pastor.
yani mpaka unawekewa ripoti kwa USB.
Yes.
Okay.
Hii ilikuwa ya kichwa, hizi zote daktari
Kwani kichwa kilikuwa na nini? Si tumbo tena.
ilikuwa tumbo. Wakati nilipona tumbo sikuwa pia naweza kupata mtoto pastor. Wacha nianze na ushuhuda baada ya ushuhuda. Juu hakuna siku umeomba pastor, na nilikuwa nakufuatilia kwa TV ambaye hakuna kila tangu 2022 pastor, ndio mimi nimesikia kama nimeanza kuishi. Wakati nilikuwa naumwa na tumbo niliponea Jacaranda, lakini nilibaki na maumivu. Mwezi wa 6 nikakufuata hapa, nilikuwa nakuja kutoa shukrani ya kwamba sasa nikienda choo sikojoi damu. Pastor, kwangu ilikuwa imejaa madawa, mpaka marafiki wakikuja ananiambia, kwani wewe unauza madawa, kwako inakaa chemist. Nikienda Nairobi West wananiwekea kwa bahasha ya brown, kuna bahasha ya brown wanawekeanga watu dawa kubwa.
Na saa zile wamekuwekea hivyo unasikia vizuri lakini haikusaidii.
Pastor, ninakunywa lakini ugonjwa inakaa kama imepoa kidogo. Ile dawa ile siku itaisha inalipuka tena. Sasa wakati nilikuja huko nikatapika kwa kiwanja, nikatapika pastor mpaka mapofu tu, mapofu, mapofu, mapofu. Hata sijui kama naweza ona simu yangu nikuoneshe, mpaka nikaitapikia kale kadishi yenye watu wanauzianga matunda. Juu nilikuja nikasikia hiyo, nikaitapikia ikajaa, mpaka hata tukienda nyumbani bado hiyo pofu ilikuwa inatoka tu, inatoka tu.
Wachana naye. Ukitoka Jacaranda
Nikitoka Jacaranda nilipona ulcers pastor, nikapona kutoa damu. Nikakuja hapa mwezi wa 6 2022 kutoa ushuhuda, sikupata nafasi. Nikatumia damu ya Yesu, ile uchungu ilikuwa inawaka moto huko ikaisha. Ile 21 days ya ilikuwa ya, sijui ilikuwa
ya 21 days ya Holy Communion.
ya Holy Communion pastor, ukanikujia kwa ndoto, ukaniombea, mkakuja na Pastor Sarah. Pastor Sarah akasimama on my left, wewe ukasimama on my right, ukaniombea kwa ndoto. Nyoka kubwa ikatoka ya black na maji na inatoka kwangu, ikagonga chini. Pastor tena Sarah akaanza kuniombea kwa ndoto tu.
Nikatoa kitu inakaa kama ni nyama. Siku ingine niliona mtu alitoa na akakuonesha. Inakaa kama ni nyama lakini iko na damu hapa.
So hivyo ndivyo ulivyopona magonjwa yote.
Hivyo ndio nilipona, pastor. Sasa nikatumia tena Holy Communion, ulikuja kwa Pastor Pismuiro.
Siku ile tulifanya mara moja.
Nikakuja na bwanangu alikuwa afutwe kazi, apigwe transfer aende kwingine.
Na ulisema pia ulikuwa na tatizo la kuzaa.
Na nilikuwa na tatizo la kuzaa, lakini sasa wakati nilipona hiyo wakati ya Abrahamic Star, the first Abrahamic Star, pastor, ukasema kama unataka mtoto shika tumbo. Pastor, wakati nilishika tumbo nilisikia kama kuna kitu imefunguliwa kwa tumbo yangu kutoka hii side ikakuja mpaka hii side. Ilikuwa mwezi wa 10 2022 date 8. Hapo ndio nilipata mimba. Mtoto ako, mama ametoka naye alikuwa analia.
Uko na watoto wangapi?
Niko na mtoto mmoja, pastor. Nimekuwa nikitafuta mtoto kutoka 2016.
Ako wapi huyo mtoto?
Mama ametoka nje na mtoto.
Yaani ndio ukawa mama sasa wewe.
Sasa nikakuwa mama, wakati sasa nilienda kujifungua mwezi wa 6 ndio shida ya kichwa ikakuja. Manake nilienda, pastor, nilienda mimi ninasema ninajifungua vizuri, manake unajua ukijifungua kuna ile maji inapasuka. Sasa ilipasukia kwa nyumba na sikujua ilikuwa leba, nilidhani ni
Oh, wewe haujui sababu ni mara yako ya kwanza.
niliandikiwa kwa hospitali Nairobi West, ninazaa date 28.
Na umebeba makaratasi yote.
Niko na mingi, pastor, hata zingine nimesahau hizo za nini, za tumbo. Hizo ndio nyingi hata kuliko hizi. Nilitafuta kwa nyumba nikakosa.
Sasa mtu huwa akipimwa, anatibiwa, haoni, mtu huwa anasikiaje?
Pastor, ilifika mahali siku moja nikafunga tu macho usiku.
Ukafunga macho.
Nikafunga macho usiku nikamwambia Mungu nimechoka, naomba uniue. Kama hii ugonjwa ndio ilikuwa iniue tu, nimechoka. Pastor, nilitumia kadi kwenye nilikuwa kazi, sitaki kutaja juu ni mahali inajulikana.
Asante, asante, asante.
Kuna kadi ile ya hospitali tulikuwa tunawekewa 750,000. Pastor, ziliisha mpaka narudi kutumia salary.
Sasa ukafunga macho ukamwambia Mungu naomba unije.
Nikaambia Mungu nimechoka, mi niue. Na saa hizo mimi ndio first born, pastor, mimi ndio nategemewa. Mamangu aliachana na babangu, it is now almost 20, 21 years. Ni mtoto wetu last born mwenye alikuja, mama alitoka huko akazaa after one week. Sasa ako na 16 years. Na pasa sio hiyo tu, huyo akapata mimba akatoka shule. Sikuacha maombi, nikaambia Mungu huyu atarudi shule. Pastor akarudi shule baada ya 4 months, wengine wamesoma mpaka akafanya midterm exam. KCPE alipata 330 na akachukuliwa na KCB. Silipi chochote, namlipia tu transport ya kwenda shule.
Hivi wewe umepona, una shida ya tumbo, shida ya kichwa, utasa?
Nimepona hiyo yote, pastor. Sistangu amepata sponsorship, mwenye na third born wetu alikuwa na ninamfundisha, lakini ni ile tunasema Nairobi hustling, pastor. Ninamfundisha na nikamwambia kwa sababu sasa nimepata mimba, tuamini kwa huyu pastor, tuwe tukituma sacrifice kidogo tunapata tunatuma, we upate kazi, wakati mimi ninapumzika, we uwe na kazi ujilipie shule. Pastor, ikafanyika hivyo. Saa hii ako kazi anafanya na Delight na hajamaliza shule, amefanya module 1 na akapata credit, ako na Nairobi Aviation.
Hajamaliza shule,
Hajamaliza, sahii anajifundisha yeye mwenyewe anajifundisha, hata ilibidi atoke sasa kwangu aenda aishi karibu na kampuni juu anaenda kazi mpaka saa 10, kutoka saa 10:30 mpaka saa 2:30 ako darasani, pastor.
anaenda darasani. Usiku anarudi kwa nyumba, asubuhi anaenda kazini.
Usiku anarudi kwa nyumba, anaenda kazi, pastor.
Amini, amini nakwambia.
Hatukuwa watu kwetu, pastor, kwa mango za wa brothers wa mamangu hakuna majina yenye wajatuita.
Sijui yule mchumba wangu ako wapi? Njoo. Njoo girlfriend. Tulikuwa tunachekwa. Yaani mpaka saa zingine unashindwa kutoka nje. Ukitoa kichwa hivi, mtu anachekanga kile kicheko, sitaki hicho kicheko mpaka leo. Hey, hey.
Hiyo kitu sitaki nikisikia na hama, hata kama wewe ni jirani yangu. Alibeba mtoto mgongoni mpaka akawa na kidonda hapa kwa kifua. Na ile kitu inaitwanga umasikini. Yaani ni kama sisi na umasikini tulijenganga nyumba moja. Naamini Mungu aliniruhusu nipitie maisha haya. Ndio maana huwa nikisikia mtu anapitia maisha mazito, huwa natamani nimsikie sana. Na akiwa na ushuhuda, hata ninaketi chini ninaanzia hapo.
Sasa naomba tu nikuulize swali moja, najua ni ngumu lakini niulize tu.
Ulize.
Ulikuwa wapi Pastor? Ulikuwa wapi? Singeishi hii maisha.
Hata mimi naulizanga Mungu, si angetufungua macho sote. Pamoja na haya unayoona, kuna mtu mwingine anaangalia kwa TV hivi hivi tu, na anaamini hii kitu ni uongo, na anaona hivi,
Wacha nioneshane hii Pastor. Hata naamini madaktari wangu wanaona hii.
wanakujua.
Na baada ya juu nimefanyiwa CS, nikafanyiwa operation Pastor, niko na maalama kwa kichwa, ni venye nywele imemea.
Imagine
Both side. Wakati nilitoka juu nilitoka hii date. Unaona? Date 15 mwezi wa 7 hii sasa hii mwaka. Nikakuja nikakuta mko na Holy Communion.
Prime Tele Radiology Solutions. Yu Bwana,
Nikakuja nikakuta mko na meza ya Bwana. Nikachukua ile kitambaa. Juu nilichukua hiyo siku nilikuja hapa. Nikajifunga, nikaambia Mungu hii kinonda ipone na isikuwe hata kama nishaifanyiwa CS. Na hizi zikauke within 1 week. Hivyo ndio ilifanyika Pastor. Na wakati nilifanyiwa CS niliambiwa nikae chini 6 good months.
si unifanyie hivi.
Alafu nikatoka, penye nimefanya hivyo, unaona hii ni mwezi wa 7. Mwezi wa 8 yote mimi najifanyia shughuli zangu zote.
Imagine nimeita mwingine Holy Communion ili na yeye Mungu amfanyie haya, naamini. So yeye anaugua, hana watoto, hana kazi, hana nyumba kwao, anaishi kwa ndoa ya mwenyewe, pesa zake hazimsaidii, na shetani amemfunga, hawezi amini. Na hiyo ndio kitu huwa inanichoma zaidi. Mimi usipokuja kwangu hainichomi, lakini usipofunguliwa inanichoma zaidi. Sababu mimi sina washirika na huwa sitaki washirika. Sababu mimi naishi maisha ya kutembea. Hivi karibuni nafunguliwa milango ya crusade, nitazunguka tu nikihubiri Injili. Nimemwambia mke wangu, wewe unajua niliumbwa kwa ajili ya hii. I can't be a good husband. I can't be a good father. I can only be a good preacher. So, ikiwa nasikia hii ni kama niko na jasho hivi na unanimwagilia maji baridi, ama nilikuwa mgonjwa na ukaniponya. Sababu nauliza Mungu, miaka ile yote mimi nimeishi nikiona watu wakikufa na wanaugua, na tunaenda kanisani na wanakufa na wanaugua. Mpaka namuuliza Mungu, kwani hizi vitu zimeandikwa kwa Biblia? Ni storybook tunasoma? Ni story tunasoma? Si ushuke tu hata mara moja tukuonje, angalau waganga waelewe yuko Mungu na wachawi wanyamaze. Angalau hata yule mtu ambaye anaambiwa hawezi zaa, azae acheke kwa nyumba yake. Na yule ambaye aliambiwa hawezi kuwa na kazi, yeye pia aendeshe gari. Kwani magari haya ni ya Wahindi na Wazungu? Sasa hii ile kitu inanichoma ni nchi yangu. Hiyo ndio kitu inanichoma sana. Najua mahali nchi yangu inaenda kiroho, inaenda kombo. Maana hatujapewa neema ya kutoshana. Hatujapewa neema ya kutoshana. Unaweza kuhubiri mpaka ukahubiri 24 hours, na kama haukupewa neema ya kung'oa uchawi, hautang'oa uchawi. Unaweza kuhubiria mtu mpaka ukamtembelea kwa nyumba, na kama haukupewa neema ya kuponya mtu hatapona.
Unaweza ukahubiri mpaka ukanunulia watu magari, kama hukupewa neema ya kufungua mtu mlemavu ainuke, hata inuka. Saa zingine nikiona watoto wetu vile wanavyopagawa shuleni, vile watu wanateseka, mimi nauliza Mungu, jameni, si wafungue kamlango kadogo? Kama hakuna mlango, wafungue dirisha tu. Si kwamba ninaongea juu ya hili jambo sana. Wewe kwa mawazo yako na fikra zako, haja gani kufungia pasta na kuweka baria na hawezi enda mji huo? Yaani ni kama wewe ni terrorist. Usikanyage hapo, wewe ni terrorist. Na materrorist wako tu hii Kenya. Lakini wewe, alafu mtu anakwambia yani ni uongo kabisa na unadanganya. Insecurity. Insecurity ambao mimi nikienda Kilifi hata barabarani insecurity itakuwa. So wapelelezi wako walikwambia Ezekiel is a terrorist. Wajua saa zingine hata kama unadanganya, saa zingine hata mwambie uongo, umezidi wewe uongo. Sijui huyo mtu hata mahali amekaa akiona hizi rekodi anasikiaje? Ama mke wake angelikuwa, sababu si mwanaume, mke wake angelikuwa hivi angekubali? Na ukiniuliza pastor umekasirika, nitakwambia nimekasirika. Sababu mimi mtu anilipi kumuombea apone. Raha yangu ni hii tu. Mimi sikujui, sijui nilikuombea lini. Na nikitoka hapa utaona mimi naenda kule na sitakuuliza, oh, ulipona, hebu njoo. Yu Bwana, yu Bwana asifiwe. Ni nani huyu? Yu Bwana na kila ukiri kwa
Pastor, nilikaa mwezi mzima sijui kama niko na mimba.
Nani? Nani ajui?
Mimi sikuwa najua kama niko na mimba.
Unaona hata nyanya amepata mjukuu hataki kukupatia. Hata wewe umezaa.
Asante Pastor, ni Mungu.
Hata wewe uko na mtoto.
Asante Pastor.
Mjukuu. Anaitwa nani?
Anaitwa Gabriel Leparan.
Gabriel, mjukuu wangu ubarikiwe. Utotoni mwako ubarikiwe, ujana wako ubarikiwe, uzeeni ubarikiwe. Gabriel, nyota yako ing'ae. Jinsi unavyocheka, yeyote atakayekutana na wewe aone furaha maishani mwake. Nyota yako ing'ae kimataifa, watu wote watakao kuona waone nyota inayong'aa. Hakuna uchawi kwako, hakuna urogi, hakuna kulazwa, hakuna mauti. Ishi hadi uzeeni, miaka 100 iwe sehemu ya maisha yako, hata na zaidi. Fanyika baraka, hautapitia yale wazazi walipitia, wala wazazi wako hawatayapitia tena. Uponyaji huo uwe permanent na maisha yenu yamebarikiwa. In Jesus name we pray. Amen. Amefufuka kifo yu Bwana, na kila ukiri kwamba Yesu ndiye. Nimekukimbilia ewe Bwana, nisiaibike.
Pastor, naomba kitu moja leo tu.
Nyota ya ufanisi peke yake.
Nyota ya ufanisi.
Yeah.
Hata nimezipeana hapa zinamwagika huko.
Amen. Napokea katika jina la Yesu.
Bwana, nimekukimbilia ewe Bwana, nisiaibike milele Jehova. Ewe Bwana, maisha yangu mikononi mwako, nisiaibike Yesu wangu. Ewe Bwana wangu, nimesikia habari zako Baba, matendo yako ni ajabu. Ewe Yesu wangu, ulivyowatendea wengine, niko hapa, nitendee na mimi Jehova Shama. Ewe Bwana, milele.